Laizer Kuriana, nashukuru sana kwa Mungu na kwa serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Wizara ya Madini. Wengine unamwambia umeibiwa, lakini yeye ameridhika na kile ulichompa wewe. Hey. Asante Mungu kwa kutupa bilionea.
Huo wimbo ulitembea sana kutokana na ujumbe ambao ulikuwa nao kwenye hiyo nyimbo, lakini pia ulisambaa sana kutokana na uwezo wake mkubwa ambao yuko nao yeye wa kuimba. Sasa tutataka kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Je, bilionea Saniniu Laizer kuna fedha ambazo alimpa au walikubaliana vipi baada ya yeye kutumbuiza kwenye ile nyimbo? Atatuambia hapa hapa kwenye Ayo TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia godtza_AyoTV. Sasa hivi niko na mzee mwenyewe Paulo, sio?
Yeah, Paul.
Mambo vipi bana?
Safi kabisa.
Shwari.
Shwari.
Za tangu kwanza siku ile tumekutana pale kwenye ile shughuli ya mzee Saniniu.
Tupo tunamshukuru Mungu. Tunaendelea fresh kabisa. Wanaafrika kwa sababu kutokana na kazi yangu ambayo nafanya na Mungu ananisaidia. Yeah.
Hivi nyimbo yako ya kwanza ambayo ilikutoa ni ipi?
Kweli wimbo wangu wa kwanza ulionitoa ni wimbo wa Nenda Nimekusamee Bure. Nikaja nikaimba wimbo wa Corona na wimbo wa Rais kwa kumpongeza Rais. Ndio nafikiri ndio nyimbo ambazo zimefanya nifahamike zaidi tena.
Sasa huo wa Corona ambao sasa hivi ukiutazama kwenye YouTube una viewers karibu 700,000 na una miezi miwili tu. Ni ngumu sana kwa nyimbo kutolewa ndani ya kipindi hicho na kuwa na watu wengi sana ambao wameutazama. Unauchukuliaje ule wimbo?
Ule wimbo nauchukulia kwamba ni Watanzania wenzangu wamepokea kwa sababu ni wimbo wenye ujumbe mzuri, ndio maana wakaupokea kwa mapokezi yale mazuri, kusikiliza ujumbe, kuangalia anachofanya. Kwa hiyo ndio maana ikapata viewers nyingi hivyo. Yeah.
Ule wimbo idea ilikuwaje?
Ule wimbo wa Corona ni baada ya kuona dunia ilivyotikisika hivyo, lakini pia baada ya kuona pia mpaka nchi yetu ya Tanzania ugonjwa ule umeingia, lakini kajaribu ku wimbo ni kwamba niliuona ni utunge ule wimbo wa Corona ili kuhamasisha Watanzania wenzangu kwamba Mungu yupo, tukishirikiana na kumuomba Mungu na serikali tukafata utaratibu wa afya inavyosema, nafikiri Mungu atatusaidia. Kwa hiyo na tumefanya hivyo na tunamshukuru Mungu sasa amefanya. Kwa kweli mimi kwa sasa najimanagement mwenyewe, bado sijapata mtu wa kusimamia kazi yangu. Kwa hiyo nasimamia mwenyewe kwa sasa, sina mtu ambaye ni maalum anayesimamia kazi yangu. Ya, na sijawahi kupata nikasema labda nimegombana naye, hapana, bado sijapata mtu. Ule wimbo wa Corona niliandika mahesabu yake sio chini ya milioni 2, nilifanyia mambo yote, audio, madansa, kuwavalisha nguo, vitu kama hivyo, nikafanya ile video. Kwa hiyo imetumia kama milioni 2, na ni mimi mwenyewe najiwezesha mwenyewe, au labda pia na marafiki ambao wako moja baada ya mwingine hawana ni support kwa namna moja ama nyingine, nafanya kazi.
Kuna ile ambayo ulituambia ulienda nje ya nchi kabisa, uliitwa kwenda kufanya show au ilikuwaje ile ya wewe kwenda nje ya nchi?
Niliitwa nchi ya nchi, tulienda kufanya show. Ni kwa ajili ya uimbaji tu, walikuwa na conference kubwa. Basi nikawa na marafiki huko nje, wakaona uimbaji wangu. Nafikiri ni mwaka jana mwezi wa 6, wakaniita, nikaenda nikakaa mwezi, tukawa tunatumbuiza, tunaimba, basi Mungu akatubariki. Yeah.
Ilikuwa nchi gani?
Ikawa tumeenda Ujerumani.
Na mlipata kama kiasi gani? Kwa sababu mzee da kukaa miezi yote hiyo Ujerumani.
Sasa ile inakuwa sikuandika kwamba ni kiasi gani, lakini tulipata kitu kidogo ambayo tuligawana wote basi, lakini haikuwa nyingi wala haikuwa ndogo, ni kiasi kidogo ambaye ndio Mungu alitubariki kupata hicho.
Ilikuwaje mpaka bilionea akakutafuta?
Kwanza bilionea huyo Laizer Kurian ni rafiki wa kazi yangu, ni mtu ambaye alishakuwa ni rafiki katika huduma yangu ya uimbaji. Kwa hiyo baada ya Mungu kumpa hiyo neema ambayo alikuwa bilionea amepata hiyo jiwe, akaniita kwamba kijana wangu njoo tushauriane, tushirikishane mawazo, tukajadili. Nikaona lazima nifanye kitu kwa ajili yake kwa sababu Mungu amemuinua. Yeah. Kwa hiyo aliniita nyumbani kwake tukakaa, basi akaniambia ikiwezekana ukatoa wimbo kunipongeza itakuwa ni vizuri.
Basi na mimi nikamshukuru Mungu, maana baada ya kutunga ule wimbo nikaona ufunuo unakuja, Mungu akanipa nikatoa.
Uliutunga kwa siku ngapi ule wimbo?
Ule wimbo nilitunga kwa siku mbili.
Siku mbili.
Ya, siku mbili nafikiri, ni siku mbili.
Sababu tunaona video zake sasa zina trendi sana mitandaoni. Yaani watu wanachukulia kama wewe uliona baada ya bilionea kupata yale madini ukatumia kama fursa hivi.
Sawa, ni fursa kupata neema kibali mbele yake, pia kuimba, kumtolea wimbo ni kama fursa. Kwa mfano nimepewa, sasa kama umepewa neema hiyo si unatumia. Ya, kwa hiyo lakini ni rafiki yangu ule, ni kama baba yangu. Alishakuwa mlezi wa kazi yangu, ananisapoti nikienda kwamba mzee nimekwama hapa, ananitolea fungu naendelea kusonga mbele. Yeah.
Na sasa kwenye kutumbuiza ule wimbo labda mlivyokubaliana, alikubaliana kwamba akulipe fedha au vipi?
Kwanza mimi siwezi nikamwekea makubaliano ya pesa kwa sababu ni kama mlezi wa kazi yangu. Kwa hiyo ni kama vile nimempongeza baba ambaye alishakuwa analea kazi yangu, nimempongeza. Kwa hiyo sijaweka makubaliano na yeye. Hapana. Ya, naamini na atanipa. Huenda ni fedha atanipa, huenda ni jiwe, lakini pia pesa zake nyingi nilishatumia.
Haya sasa hebu tugusie ule wimbo wa Corona kwa ufupi, alafu na ule wa rais, alafu tutaendelea.
Apewe heshima zake. Kwa hiyo baada mimi kuona kwamba rais alifanya kile kitu, nikachukua mara moja uamuzi, nikatunga ule wimbo, nikafanya na video.
Siku ngapi ulitumia?
Ule wimbo nilitumia siku 3. Na mpaka sasa hivi na yenyewe na maview nafikiri nakimbilia 300,000 sasa. Ule wa rais. Ya, kwa hiyo
Yaani ziko mbili tofauti, wa Corona na wa rais.
rais, ya, ziko mbili.
Sasa hebu tugusie kwa ufupi ufupi tu hizo mbili.
Niimbe kidogo. Aha, ile ya corona nasema, oh, Mungu iko. Watanzania tujue Mungu iko. Ebola ilikuja na ikapita, maana Mungu halali asinzi. Hata corona virus itapita, maana Mungu ulinda walio wake. Serikali simameni mpambane, maana Mungu wa mbinguni yuko nanyi. Alafu ule wa rais unasema, tunakushukuru Mungu kwa kutupa Rais Magufuli, huyu ni wa kuigwa. Mi ombi langu ambaye ni ombi langu kila siku namuomba Mungu, nataka siku moja nipate nafasi ni perform mbele ya rais. Yaani ndio kilio changu cha muda mrefu, nipate tu niimbe wimbo moja mbele ya rais. Ni ombi langu la kila siku namuomba Mungu, na naamini iko siku itatimia.
Wimbo gani labda?
Niimbe hata ule wimbo wa rais mbele, ule wa kwake kwamba tunakushukuru kwa kutupa mtu kama huyu. Huyu rais ni sadaka isiye ndugu yangu. Niimbe tu mbele yake yani kidogo.
Sasa management vipi?
Bado kwa sasa sina management na ninatangaza kwamba kama kuna mtu yuko tayari nataka kufanya kazi na mimi, niko sawa, sijapata management bado, na kwa sasa nahitaji nipate management.
Mtu anakupataje namba za simu?
Namba zangu za simu ni 0769 78 28 52. Ndio namba yangu. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa Rais Magufuli, huyu ni wa kuigwa, pamoja na corona kutufuruga, lakini amesema Mungu huabudiwe. Yeah, ndio hivyo.
Safi kabisa eh? Na ile ya mzee unasema kwa sababu kuna zile zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao zikiwa zinasema kwamba bilionea kapunjwa, naona ukaingiza kwenye nyimbo kabisa ile.
Ile sehemu niliimba kwamba inasema hivi: Laizer Kuriana nashukuru sana kwa Mungu na kwa serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Wizara ya Madini. Hey, hey, hey. Wengine wanamwambia umeibiwa, lakini yeye ameridhika na kile ulichompa, yani alichopewa na Magufuli ameridhika.
Yeye ndo alikwambia uandike ile au wewe uliwaza tu?
Nilifikiria kwa sababu nilishasikia tetesi za watu wakisema hivyo, nikamwambia ile sio kweli bana, yeye ameridhika na alichopewa.
Na vitu vyote ulivyoimba kwenye ule wimbo, yeye kuna baadhi ambavyo alikwambia hivi hivi hebu viweke au hivi usiviweke, au wewe tu mwenyewe kwa uwezo wako uliamua kufanya hivi?
Nilikaa naye kidogo kuzungumza naye pale nyumbani kwake, kwa hiyo nikasikiliza na idea yake, anasema kwamba mimi nimeridhika. Kwa hiyo unajua mimi ni msanii, akisema mimi nimeridhika kuna nyuma kitu anachokiongelea, nikachukua.
Asante Mungu kwa kutupa bilionea. Laizer Kuria ndiyo bilionea wetu.
Ameweka wazi serikali itambue, ni mzalendo anayependa nchi yake. Asante Mungu kwa kutupa bilionea. Laizer Kuria ndiyo bilionea wetu. Ameweka wazi serikali itambue, ni mzalendo anayependa nchi yake. Rais Magufuli huyu ni wa kuigwa, pamoja na korona kutufuruga, lakini amesema Mungu uabudiwe. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa Rais Magufuli, huyu ni wa kuigwa, pamoja na korona kutufuruga, lakini amesema Mungu uabudiwe.